Kutoka nchini Marekani, hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea urais wa nchi hiyo katika uchaguzi ujao, akisema anafanya hivyo kwa maslahi mapana ya chama chake na taifa la Marekani kwa ujumla. Joe Biden ametangaza kumuunga mkono makamu wake wa rais Kamala Harris, akisema anafaa kuwa mgombea wa urais kupitia chama cha Democrat na anaamini atashinda na kuwa rais wa Marekani na kumwangusha mpinzani wao anayegombea kupitia chama cha Republican Donald Trump. Rais Joe Biden amesema, wanachama wenzangu wa chama cha Democrat, nimeamua kujitoa katika uteuzi wa kuwa mgombea urais na kuelekeza nguvu zangu kwenye majukumu ya urais kwa kipindi kilichobaki kwenye muhula wangu. Uamuzi wangu wa kwanza kama mgombea urais wa mwaka 2020 ilikuwa ni kumteua Kamala Harris kuwa mgombea mwenza na baadaye akawa makamu wa rais, na huo ndio ulikuwa uamuzi wangu bora kuwahi kufanya. Rais Joe Biden ameendelea kusema kuwa leo hii nataka kutangaza kumpa ushirikiano wangu wote na kumuunga mkono Kamala Harris kuwa mgombea wa urais kupitia chama chetu. Mwaka huu wafuasi wa chama cha Democrat, huu ni muda wa kumuunga mkono Kamala Harris na akamshinde mpinzani wetu Donald Trump. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea urais wa nchi hiyo katika uchaguzi ujao, akisema anafanya hivyo kwa maslahi mapana ya chama chake na taifa lake la Marekani kwa ujumla. Ametangaza kumuunga mkono makamu wake wa rais Kamala Harris, akisema anafaa kuwa mgombea wa urais kupitia chama cha Democrat na anaamini atashinda kuwa rais wa Marekani na kumwangusha mpinzani wao anayegombea kupitia chama cha Republican Donald Trump. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Ridhiwani Jakaya Kikwete ateuliwa waziri wa vijana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Ridhiwani Jakaya Kikwete kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Ridhiwani Kikwete alikuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Ridhiwani Jakaya Kikwete kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Mahamudu Thabit Kombo kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, akichukua nafasi ya January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Mahamudu Thabit Kombo kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, akichukua nafasi ya January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Ndejembi ateuliwa waziri wa ardhi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi, akichukua nafasi ya Jerry William Silaa ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari. Kabla ya uteuzi huu, Ndejembi alikuwa waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, nafasi ambayo imechukuliwa na Ridhiwani Kikwete. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi, akichukua nafasi ya Jerry William Silaa ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari.